Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kila ifikapo siku ya taifa, Wachina wengi wanakwenda kutalii katika sehemu mbalimbali nchini, kwani wana siku 7 za mapumziko. Mwaka huu, Wizara ya Utamaduni na Utalii ya China imesema China ilishuhudia jumla ya safari za ndani milioni 422 wakati wa likizo ya siku 7. Wakati wa wiki ya mapumziko inayoishia Ijumaa, jumla ya maeneo zaidi ya 10,000 yenye mandhari ya kiwango cha A yalikuwa wazi kwa umma, yakichukua asilimia 75 ya maeneo yote ya vivutio yaliyo katika kiwango sawa nchini kote. Watu waliweza pia kuchagua kutoka njia 12 za utalii wa michezo na 128. Vituo vya kitamaduni katika ngazi zote nchi nzima vilipanga shughuli zaidi ya 13,000 kwa muda wa siku 7 zilizohusisha zaidi ya watu milioni 59.27 kwa jumla. Kuanzia Jumamosi iliyopita hadi Ijumaa, sekta ya usafirishaji ilifanya kazi vizuri kwa ujumla, lakini ulinganisho wa mwaka baada ya mwaka unaonyesha kuwa idadi ya abiria waliosafiri kote nchini ilipungua kiasi. Sekta ya usafiri wa reli, barabara kuu, majini na anga za China zinakadiriwa kuhudumia jumla ya safari za abiria milioni 2.55, huku wastani wa kila siku wa safari za abiria ukiwa milioni 36.5, ukipungua kwa asilimia 36.4 ikilinganishwa na mwaka jana. Sekta ya usafiri wa barabara kuu inakadiriwa kuhudumia safari za abiria milioni takriban 200 kwa jumla. Sekta ya usafiri wa majini inakadiriwa kuhudumia safari za abiria milioni 4.6 wakati au safari za abiria laki 6.63 kwa siku, ikiwa ni pungufu kwa asilimia 24.8 ikilinganishwa na kipindi kama hicho cha mwaka 2021. Data kutoka kwa jukwaa la ufuatiliaji zinaonyesha kuwa faharasi ya mtiririko wa wateja wa vituo muhimu vya ununuzi nchini China imeongezeka sana katika kipindi hicho. Katika juhudi za kukidhi mahitaji ya mseto ya wateja, biashara nyingi za kitamaduni zimekuwa zikichukua hatua ya kuleta mabadiliko. Matumizi yenye kaboni ya chini pia yamefuatiliwa katika mapumziko hayo ya siku 7. Data kutoka kwa jukwaa la biashara ya mtandaoni zinaonyesha kuwa uchaguzi wa bidhaa za ubora wa juu umekuwa mwelekeo mkuu wa uboreshaji wa matumizi ya kaya, na ongezeko la matumizi lilikuwa dhahiri katika vifaa vya kisasa na bidhaa nyingine zinazoaminika kuwa na uwezo wa kuboresha maisha zilinunuliwa kwa wingi. Wakati huo huo, sera zinazofaa kama vile msamaha wa kodi ya ununuzi wa magari ya nishati mpya na kukomesha kabisa vikwazo vya uhamishaji wa magari yaliyotumika yametekelezwa hatua kwa hatua mkoa wa Jiangxi, na katika mkoa wa Jiangsu matumizi ya gari hayo yamehimizwa katika maeneo ya vijijini. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwaheri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.